Wa Chwele, muli balamu, mwasangalile khumbona, mwasangale khubona rais. Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, mimi niko na maneno matatu peke yake. Soko hii ambayo inaendelea kujengwa, ambaye itawapatia heshima wa mama zetu wafanya biashara wa hapa, mahali popote ambayo unaenda, chochote ambacho unatafuta, Mwenyezi Mungu atakubariki na malaika watakupigania kwa wale watu ambao hawana ajenda, wako na upuzi kwa kichwa yao peke yao. Mheshimiwa Rais, mimi naomba pia vile vile wale ambao wanachukua ushuru kwa soko hii, mimi nawaomba wakipata mama ameweka ndizi hajauza, hana pesa ya kulipa ya tikiti, wasichukue ndizi ya mama, wasichukue miwa ya mama, wangojee mama auze ndio wachukue pesa yao hiyo. Kwa sababu ukichukua ndizi ya mama, ukichukua miwa ya mama, uende utupe, kaunti imeenda hasara na yule mama ameenda hasara. Kweli si kweli? Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, wale wapinzani wako ambao wanatembea wakikutukana usiku na mchana, sio ati wanamaanisha wakisema kazi imekushinda, si ati wanajua kazi hujafanya, wanajua kazi unafanya, ni kazi wanatafuta, wanataka waite usiku uwapange. Lakini mheshimiwa, hata wakikupigia simu usiku, sikiza wananchi hawa. Wale walikuwa na cheo zamani hawakutumia ile cheo kubadilisha maisha ya wananchi hawa. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Chwele, mimi nikija hapa ilikuwa tu bahati, nikaamka safari nikakuja hapa. Iko wazee walinitembelea hapa wakaniambia nisijaribu kukuja hapa Chwele hadi kwa sababu nyinyi mlihama, muko na yule mtalii kutoka Nairobi. Nyinyi mmehama ama bado mko na mimi? Mko na mimi? Hii kazi ya gavana natosha ama sitoshi? Nione kusema mimi natosha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mheshimiwa Rais, ukifikisha Kenya Singapore, mimi kama gavana yao hapa kuanzia mwaka ujao, Kenya ikifika Singapore asubuhi, Bungoma anafika Singapore jioni saa 12 jioni. Mungu awabariki sana.
County.
Chwele, the nerve center of our politics. Ukifika Chwele ukikaribishwa hivi, ujue mambo Bungoma iko sawa, mambo Western iko sawa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa hii soko kubwa. Wale tume grow up hapa, tulijua vile mama zetu walikuwa wakihangaika hapa sokoni. Sasa umewaletea soko ya kisasa, itasaidia kufanya biashara. Jambo lenye tunataka tushirikiane serikali kuu na serikali ya county. Chwele yetu hii is one of the fastest growing towns in Western region. Na tunataka mipangilio ya town planning, tunataka mipangilio ya sewage line, tunataka mipangilio ya street sahi town yetu, ili Chwele can grow into a modern town in future, ikuwe city yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ile level 6 hospital yenye inakuja Bungoma ya bilioni 8 inajengwa hapa about 3 kilometers from here, na nimeongea na waziri wetu Duale, in 2 months utakuwa unarudi hapa kulaunch foundation stone ya hiyo hospitali. Hiyo hospitali itapunguza mizigo ya kwenda Eldoret, kwenda Nairobi, kwenda Kisumu, hii region yetu yote mpaka Mbale Uganda, watakuwa wanakuja hapa matibabu. Jambo la tatu, ndugu zetu wa hapa Chwele na Bungoma, nyinyi ni wakulima shupavu. Tuko hapa na waziri wetu wa cooperatives, Mheshimiwa Oparanya, atawahimiza muingie kilimo cha kahawa, kwa sababu kahawa is the new gold in the Kenya's economy. Kila mtu ajaribu kupanda kahawa ili tuweze kupata pesa. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, hii barabara yetu kutoka Lwakhakha ambaye ilitengenezwa na wewe as a low volume road, sasa tukapanga kabla tumalize hiyo dual carriage, Matrela zenye zinatoka Uganda zinakujia Lwakhakha kwenda mpaka kwa highway. Barabara imeraruka karibu kwisha. Sasa tunataka tuinue iwe A level ili iwe international road, kuinua mizigo mizito na kutengeneza biashara. Wananchi wa Chwele, watu wengi wamekuwa wanasema hapa tumepewa nini na rais. Munisikize vizuri, kusaidia wengine, warudi nyumbani kusaidia wengine. Nikimalizia, vandu befwe, vandu befwe, vandu befwe, vandu befwe, sekhwahamba sipana nende omwami Ruto, khuli khucha khulima sekaitimiza ahadi yewe. Ali Papa wa Roma acha khuba speaker. Papa wa Roma ali speaker namwe sali speaker? Ali speaker namwe sali speaker? Ali namba 3 namwe sali namba 3 mu Kenya? Khulamuwelesya nafasi ikindi. Khembonekho bandu ba two term, two term, two term, two term, two term. Na mnajua two term, two term for William Ruto, two term ni ishara ya Ford Kenya. Si mnajua hivyo? Bandu befwe murio munoko. Asante sana.
Fuela hapa, ndugu yangu Bwana Kenneth Makelo Lusaka.
Rais, kwa niaba ya watu hawa wa Bungoma, nataka nikukaribishe kaunti yetu ya Bungoma. Tukushukuru kwa mambo ya soko, tunajua itamalizika. Hii barabara vile spika ameuliza, Mheshimiwa Rais, wewe ndio ulitengeneza ukiindua kutoka kule Lwakhakha, pia itakuwa sawa sawa. Tunakuomba pia Mheshimiwa Rais, tuko na Kisiwa National Polytechnic ambayo kuna barabara, tunataka kidogo tu utusaidie kuweza kuweka lami mpaka katika ile institution, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia mimi nikiwa na msaidizi wako upande huu, tunataka kukuomba kwa heshima, kuna zile barabara ambazo ulizindua lakini wale contractors wamezembea. Tafadhali uwapige, uharakishe wakuje wasukume ile barabara ya kutoka Mayanja kwenda mpaka huko Bisunu, ile ya Brigidia pia wafanye kazi. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, kuna hao wafanyabiashara ambao walikuwa hapa ndani, wakirudi mwezi wa Julai walinituma uweze kuwapatia boost kidogo ili wafanye biashara yao kwenda mbele. Ukiwa ukifanya hivyo, sisi tunajua tuko kwa hiyo safari ya kwenda Singapore. Hiyo safari ya kwenda Singapore ni hii mabarabara unafanya, ni hii masoko unafanya, ni hii vitu yote unafanya. Ndio sababu tunasema two term kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nione two term, two term, two term.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wa mambo ya kahawa.
Two term, two term, two term. Basi Mheshimiwa Rais, asante sana kuleta pesa mingi kujenga hili soko la Chwele. Hili soko la Chwele ndio soko kubwa kwa mazao ya kilimo katika magharibi mwa Kenya mzima. Watu wanatoka Kakamega kule Vihiga wanakuja hapa kwa mambo ya kuuza mazao yao. Kwa hivyo nakushukuru kwa niaba ya viongozi wengine kujenga hilo soko. Ya pili, ulinituma hapa nikaongea na hawa wa Kenya mambo ya kahawa, na wakasema shida yao. Nimeona vizuri, tayari umeweka sahihi ile Coffee Act, umeweka kwa sababu shida zao katika kahawa na katika cooperative, umeweka mambo ya Coffee Act, sasa itasaidia mambo mengi. Ile Coffee Bill iko katika bunge, iko katika mediation. Hizo mbili zikipita, ile shida zote ambazo tuko kwa mambo ya cooperative na kwa mambo ya coffee itakuwa suluhisho kubwa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tunakushukuru haya ambayo unafanya, na hapa Bungoma they are the sixth producer of coffee in this country, number 6 in the country, and I know mkicontinue like that mtakuwa number 1.
Kwa out of Mount Kenya, you are the first one out of Mount Kenya. Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo, tutamaliza umaskini kupitia kwa Mheshimiwa Ruto. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Asante.
Ah.